Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bana, tunamdiscuss Tems kutoka Nigeria. Ni binti mwenye umri wa miaka 27 na tayari ameshaweza kuweka mfukoni tuzo tatu za BET. Na when we talk about tuzo zake tatu za BET, tunazungumzia tuzo mbili za kwanza ambayo ilikuwa ni kupitia Best Collaboration ambayo ilikuwa ni ngoma ya Wizkid, Essence.
Essence ambayo ilikuwa ni Essence Remix featuring Justin Bieber.
Okay, na tuzo ya pili aliyoshinda ilikuwa ni Best International Act ya BET.
Yeah.
This time kupitia collab ambayo amefanya na msanii kutoka Marekani, namzungumzia Future. This is Wait For You. Tems ameweza kushinda tuzo nyingine tena ya tatu ya BET. Well, ngoma ya Future Wait For You featuring Drake imeshinda kupitia Best Collaboration, na kwa sababu Tems pia alikuwa ameshirikishwa kwenye hii ngoma, ni Future featuring Drake na Tems, Wait For You imekuwa winner kwenye BET Hip Hop Music Awards 2022.
Okay. Eh,
Na kwenye hii category palikuwa pana majina makubwa, Cardi B, Kanye West walikuwepo, Drake pia, 21 Savage, alikuwepo Young Thug pia pamoja na Drake na Future kupitia Way Too Sexy, na hiyo ngoma yao walikuwepo, lakini Wait For You ya Future ndio ilichukua hiyo tuzo.
Marekani imekuwa ni kama sehemu ambayo wa Nigeria wanakubalika sana kwa sababu umemtaja Cardi B hapo, ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wana wish Nigeria ingekuwa ni nyumbani kwao pa pili, yani second home, kwa sababu pia ni moja kati ya wasanii ambao wameenda kule na kuenjoy. Kwa hiyo wamekuwa kama wana chemistry fulani hivi nzuri, na ushikaji wa Tems ulianza na Drake. Drake akaiona fursa kwenye album ya Future, Tems akapata nafasi, na ndo kama hivyo unaona ngoma hiyo hapo imeweza kuiheshimisha Afrika kwa kuirudisha tuzo kubwa kama BET nyumbani kupitia tu collaboration, which is ni kitu kikubwa.
Okay. Which ni kitu kikubwa pia. Burna Boy alikuwa nominated kwenye hizi tuzo za BET za hip hop mwaka huu kupitia category ya Best Video Director, na ni wale wasanii ambao wamedirect video zao wenyewe, lakini pia ma video directors pia nao wapo kwenye hiyo category.
Okay, ilikuwa ni video gani ambayo iliingia kushiriki?
Umeona eh? Last Last ya Burna Boy.
Oh, moja kati ya ngoma ambazo zilisumbua sana kipindi ambapo zimetoka, kwa sababu kulikuwa kuna ushindani mkubwa wa kurushiana maneno pia kati ya Burna Boy na Davido. So ni kitu kikubwa kwa Burna Boy kuweza kuiongoza video yake ya Last Last mwenyewe na kuweza kuingia kwenye category ya tuzo kama yeye ni video director of the year, si ndio?
Kwenye yes, alikuwa anashindana na Benny Boom, Burna Boy, Cole Burnett, Colin Tiley, Director X, pia Teyana Taylor, na tuzo hii alichukua Kendrick Lamar pamoja na Dave Free. Ila at the same time tunampa hongera Tems kwa kuweza kubag another BET Music Award kupitia kolabo ya Future Wait For You
Unaweza kuwakumbusha pia ni tuzo yake ya ngapi ya BET?
Ya tatu.
Ya tatu. So unaweza kuona ni msanii ambaye hana muda mrefu kwenye muziki anaofanya, lakini umekuwa na mafanikio makubwa sana kwake.
True.
Tutafika tu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.